SAMSONI ni kijana ambao ni wa ajabu sana, alikuwa ni kijana mwenye nguvu sana za ajabu. Na kabla hatujaenda moja kwa moja kumzungumzia SAMSONI, tuzungumzie kwanza kuzaliwa kwake na mpaka kufikia kufanya haya maajabu ambayo tutazungumzia hivi punde. SAMSONI ni kijana baba yake anaitwa na Manoa ambaye alikosa kupata mtoto kwa muda mrefu. Lakini siku moja wakati amefanya maombi kwa muda mrefu, Mungu alimjibu na malaika alikuja kumpa taarifa kwamba atapata mtoto wa kiume. Na wakati malaika anazungumza na mkewe, na Manoa hakuwepo eneo hilo. Alipokuja kupewa taarifa ya kwamba malaika ametoa taarifa njema ya kwamba watapata mtoto wa kiume, alishangaa sana Manoa, akatamani na yeye kusikia habari hizi njema na kumsikia huyo malaika ambaye ameleta habari njema hizi ambazo alisubiri kwa muda mrefu. Na ni kweli alipokwenda kwenye ile eneo ambalo malaika alikutana na mkewe, alikutana tena na mkewe. Yeye alikuwa mbali kidogo, lakini mkewe ibidi amfuate ili akaenda kumuita aje asikie hizo habari. Na ni kweli na Manoa alisikia habari hizo kwa malaika na akaambiwa kwamba huyu mtoto atakuwa ni mnadhiri wa Mungu, hatakiwi mkewe hatakiwi kunywa kilevi chochote, divai yoyote na maji ya mizeituni, ili kuweza kumtunza huyu mtoto, maana ni mtoto wa kipekee na ni wa ajabu. Na wazazi wale walitimiza hayo yale maagizo aliyoagizwa na malaika kutoka kwa Mungu, na mtoto akakua katika mapenzi ya Mungu aliyokusudia. SAMSONI baada ya kukua akawa ni kijana hatari sana. Siku moja alikuwa anatembea porini na baba yake, alikutana na simba. Hakuwa na silaha yoyote mikononi mwake, badala yake aliweza kumchana yule simba kama mwanambuzi na akamuua. Japo hiyo siri aliificha, hakuweza kumwambia baba yake. Na baada ya hapo aliweza kuwashika mbweha 300, akawafunga vienge, akauwasha moto, akafunga kwenye mkebe vienge, akawasha moto, ukateketeza mashamba ya ngano ya Wafilisti. Kwa sababu alimpenda msichana moja, lakini yule mkwe wake akampa mtu mwingine. Kwa hizo hasira akaamua kuweza kulipa kisasi cha kuunguza mashamba, kuteketeza mashamba ya ngano ya wale Wafilisti. Na wale Wafilisti wakachukia sana, wakasema kwamba huyu ni nani ambaye anasababisha kwa kweli kuweza kuteketeza mashamba yetu ya ngano yaliyokuwa yamemea kwa kiwango hiki. Basi wakatafuta wakajua ya kwamba huyo ni SAMSONI. Siku moja SAMSONI alienda, alikutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni kahaba, akaingia kwake ili alale naye. Na wakati yuko katika ile nyumba ya yule kahaba, taarifa ziliwafikia Wafilisti kwamba yule SAMSONI yupo katika nyumba ya kahaba. Basi walizingira ile nyumba, walikuwa ni watu wengi sana, zaidi ya watu 1,000, na wakazingira ile nyumba ili kuweza kumwangamiza SAMSONI. Wakaweza kumvizia, wakakaa kimya, wakasema itakapopambazuka ili tuweze kumuua. Lakini ilipofika usiku wa manane, kwa sababu nchi za Mashariki ya Kati yana mtindo wa ile miji yao kuiwekea mageti, kuwekea uzio wa mageti. Usiku wa manane huyu SAMSONI aliinuka, aliamka, akang'oa yale geti la ule mji na vizingiti vyake, akabeba ile geti mpaka kwenye kilele cha mlima akautupa huko. Watu walishangaa sana. Na siku moja aliweza kuzingirwa na watu 1,000 ili kumwangamiza Wafilisti, lakini wakati yuko pale alichukua taya la punda bichi akawapiga wale Wafilisti 1,000. Kwa hiyo wakazidi kutisha sana huyu kijana, Na alikuwa na nguvu za Mungu za ajabu sana. Wakati anaendelea na kuweza kuwakomboa wana wa Israeli, akaenda kumpenda binti moja, mrembo moja anaitwa DELILA. DELILA alikuwa ni mwanamke mzuri sana. Na SAMSONI aliweza kumpenda yule msichana na akataka kumwoa, na alienda kuambia mpaka wazazi wake kwamba ninahitaji kumwoa DELILA. Na wazazi wake walimwambia, inawezekanaje? Kwetu sisi tuna mabinti wazuri, kwenye ukoo wetu na kwenye nchi yetu tuna wasichana wazuri, kwa nini ukaoe kwa Wafilisti? Lakini SAMSONI alisema lazima nikaoe kwa Wafilisti. Na kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu ili kuweza kutimiza yale Mungu alikusudia. Wakati amefanya mpango wa kumpata DELILA, na ni kweli alimpata, lakini Wafilisti walipogundua ya kwamba ameoa katika taifa lao la Wafilisti na amemuoa DELILA, walituma wapelelezi wa siri wakaenda kuzungumza na DELILA aweze kupeleleza juu ya ni hizi siri ya hizo nguvu za SAMSONI zinatoka wapi na zinatokana na nini, ili waweze kumdhibiti. Wakati DELILA alikubaliana na wale Wafilisti, alianza kazi mara moja kutaka kujua hizo siri za hizo nguvu zinatoka wapi. Wakati usiku wamelala, kama unavyojua wanawake wana nguvu sana, akambembeleza SAMSONI katika usingizi mzito, akamuuliza SAMSONI, hizi nguvu zinatokana na nini? SAMSONI akamwambia, mkinifunga kwa kamba mbichi 7, niyo mimi nitakuwa dhaifu na sitaweza kufanya chochote. Wale Wafilisti wakachukua hizo kamba 7 wakamfunga, lakini mara tu baada ya kutaka kumdhibiti alizikata kamba zile kama uzi unakatika na moto, na akawatwanga vizuri zaidi, kapiga mkono si wa mchezo, wakakimbia. Siku nyingine akamuuliza tena, mbona umenidanganya? Je, siri za nguvu zako zinatokana nini? SAMSONI akamwambia, ukiweza kuchukua vishungi vyangu vya nywele ukapigia msumari, ndipo mimi nitakuwa mdhaifu na sitaweza kufanya chochote. Ndipo Wafilisti wale wakachukua misumari wakaigonga wakaifunga, lakini walipotaka kumwangamiza aliinuka na kuwatandika kwa mara nyingine tena, akaweza kuwashinda kwa kuwapiga wale Wafilisti. Lakini DELILA akalia tena. Kama unavyojua sauti ya mwanamke inakuwa ni sauti mororo, anakuwa ni mshawishi. Na ndipo akamuuliza tena kwa mara nyingine, ikiwa unasema unanipenda, mbona moyo wako uko na mimi? Basi SAMSONI kutokana na kuchoshwa na DELILA alighadhabika, aliamua kusema ukweli juu ya nguvu zake. Alisema, nguvu zangu zinatokana, mimi ni mnaziri wa Mungu, sijawahi kunyolewa tangu kuzaliwa. Ndipo DELILA akawaambia Wafilisti kwamba nguvu zake zinatokana na hizo nywele, maana hakunyolewa tangu wamezaliwa. Ndipo akachukua kiwembe akamnyoa zile nywele, na ni kweli baada ya kumwamsha tena alitaka kufanya kama alivyozoea nguvu zake, lakini zilikuwa zimeshatoweka kabisa. Ndipo Wafilisti walipombeba msombe msombe, mpera mpera, wakaenda kumchoma macho yake yote mawili na kumtia gerezani. Na wakati yupo gerezani akawa kwamba anasaga ngano ya Wafilisti, anasaga, wakawa wanamtumikisha sana, na ikawa wanafanya sherehe zao za Wafilisti, wakawa wanamweka mbele pale, wanamfanya kama sinema, akawa anacheza pale mbele. Siku moja wakati watu 3,000 wako katika ukumbi wa kuangalia sinema, wakati anacheza yule SAMSONI alimuomba kijana mmoja amshikishe kwenye nguzo. Kwanza alimwambia Mungu, naomba unitie nguvu mara hii tu ili niweze kulipa kisasi juu ya Wafilisti dhidi ya macho yangu mawili. Ndipo Mungu alimsikia asema, nitie nguvu mara hii tu ili niweze naomba unitie nguvu mara hii na kunisamehe niweze kulipa kisasi juu ya hawa Wafilisti Kwa ajili ya macho yangu mawili. Ndiposa akaweza kuweza kuomba kijana mmoja akamweka kwenye ile nguzo ya katikati ya ile nyumba iliyokuwa imeshikilia kwenye ule ukumbi. Na ndiposa wakati ameshikia pale, watu walikuwa ni watu wengi, watu zaidi ya watu 3,000. Ndipo alipoitikisa ile nguzo na nguvu zake, nywele zake zilikuwa zimeshaota tayari, akaitikisa ile nguzo na akaangusha ile nyumba, akasema na nife na mimi. Na ni kweli SAMSONI alikufa na Wafilisti zaidi ya 3,000, na idadi ya watu waliokufa nao SAMSONI walikuwa ni wengi zaidi kuliko wale aliowaua enzi ya uhai wake. Kwa hiyo akawa amefanikiwa kulipa kisasi juu ya Wafilisti, na ndipo akafa na yeye, lakini aliweza kufa na Wafilisti wengi sana. Na ndipo wazazi wake walikuja wakachukua mwili wa SAMSONI na wakaenda kumzika. Lakini DELILA alisikitika mno baada ya kuona SAMSONI mume wake aliyekuwa anampenda ameangamia, na ndiposa alilia sana. Lakini mwisho wake SAMSONI aliweza kupoteza maisha na kuweza kuangamia na hao watu zaidi ya watu 3,000 kwa waliokuja kutazama jinsi anavyocheza SAMSONI, na walikuwa ni desturi yao ya kucheza. Kwa hiyo leo tunajifunza hii kwamba Mungu anaweza akampa mtu uwezo wa ajabu kama uwezo wa SAMSONI, ambao ulikuwa anaweza akaweza kubeba geti la mji na akaenda kupanda naye kilele cha mlima na akautupa kule. Aliweza kuweza kuvamiwa na watu zaidi ya 2,000 na akawapiga, hakuna aliye mzuru hata moja. Mimi Emmanuel Michael,